Baadhi ya magazeti yameninukuu nikisema kwamba leo ninatangaza kuondoka Chadema na kujiunga na CCM. Na mengine gazeti moja la Mtanzania lenyewe likasema nitaondoka Chadema hata kama siendi CCM. Napenda niwahakikishie umma kupitia kwenu kwamba mimi sijawahi kuzungumza na gazeti lolote lile au chombo chote cha habari kuambia kwamba nina mpango wa kuondoka Chadema na kujiunga na chama kingine, na sijawahi kuzungumza na mtu yeyote wa CCM juu ya kwamba mimi ninataka kujiunga na chama hiko au kunishawishi. Lakini pia nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera za CCM juu ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma, juu ya uuzaji wa holela wa nyumba za serikali, juu ya uuzaji wa mashamba, migodi na suala zima la ubinafsishaji wa mashirika ya umma na uwekezaji ambao unafanywa na makampuni ya kigeni hapa kwetu. Nikiwa mwandishi wa habari za uchunguzi na habari za uchambuzi kwa zaidi ya miaka 15, nimekuwa nakosoa sera hiyo ambayo imewaacha Watanzania maskini na kujenga nyufa kati ya walionacho na wasionacho. Kwa uelewa wangu sioni jipya ambalo linaweza likanishawishi nikajiunga na CCM. Na mimi sijawahi kununuliwa na huwa sinunuliki. Nikifanya jambo lolote lile basi limetoka ndani ya moyo wangu. Kama vishawishi vya fedha nimevipitia vingi sana, lakini sijawahi kuyumba kwenye msimamo wangu. Na hata slogan, kauli mbiu ya gazeti langu la Mwanahalisi wakati tunalianzisha, tulisema gazeti dogo lenye mdomo mpana lisiloyumbishwa kwa kauli rejareja wala ahadi za uhondo. Tulikuwa tunatangaza sana ITV, soma Mwanahalisi kesho, soma Mwanahalisi kesho, gazeti dogo lenye mdomo mpana lisiloyumbishwa kwa kauli rejareja wala ahadi za uhondo. Ahadi za uhondo zilikuwa ni hizo fedha ambazo tulikuwa tunaahidiwa kupewa na watu mbalimbali. Na sikuwahi kubadilisha msimamo wangu. Sikuwahi. Nimekuwa kwenye mageuzi haya na nimekuwa na historia yangu ya kukosoa utawala uliopo wa CCM kwa miaka mingi kwa dhamira ya chama hiki kijirekebishe, kifuate itikadi yake ya ujamaa na kujitegemea, kifate misingi yake ya asili ya utu wa mtu sio kitu, na kitimize ahadi zake 10 za 5. Wakati huo tulikuwa tukikisema sana kwenye magazeti, na CCM ilikuwa inabadilika, inajirekebisha. Miaka 10 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, CCM ilikuwa inakwenda na inazaliwa upya. Sikujiunga nacho. Niliamini kufanya kazi za utetezi wa watu nje ya kuwa na chama. Miaka 10 ya Mzee Mkapa, wakati wa sera ya uwazi na ukweli, Sera ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma, uuzaji wa nyumba za serikali, uuzaji wa migodi, uwekaji mikataba mbalimbali. Tulipinga hiyo mikataba, tulisema kwa sauti kubwa, na baadaye kuna maeneo Mzee Mkapa alijirekebisha. Sembuse leo hiki chama hakijikosoi na hakikoseleki. Leo huwezi kujua CCM ni chama cha ujamaa ama chama cha mabepari. Ndani yake kuna ujamaa au kuna ubepari. Serikali na chama cha CCM kinahubiri kwa mfano chama cha wanyonge, watetezi wanyonge. Lakini chama cha wanyonge ndicho kilichovunja nyumba za wananchi kutoka Ubungo na kitavunja sasa kutoka Ubungo mpaka Kibaha, na bila kulipa fidia. Na ndani ya mwezi mmoja watu wanatakiwa wameshahama katika nyumba hizo kupisha ujenzi wa barabara. Hicho ndio chama kinachoitwa cha wanyonge. Ndani ya mwezi mmoja kuna watu wako kwenye masomo nje, kuna watu wagonjwa wako kwenye hizo nyumba, kuna watu wako hospitali, kuna watu wana matatizo mbalimbali, lakini wanapewa mwezi mmoja wahame, utafikiri unahamisha tundu la ndege, na bila kulipa fidia. Chama kinachoitwa cha wanyonge ndicho kilichoondoa wafanyakazi wanaoitwa wenye vyeti feki mamilioni, ambao wengine walitumikia taifa hili kwa miaka 30 hadi 40 na wameondoka bila hata kifuta jasho. Leo yuko mtu mmoja ambaye hana hata vyeti, anatumia jina ambalo sio lake, chama hicho kinamkumbatia. Halafu mimi unishawishi nikajiunge na hicho chama kwa lipi? Chama hicho ambacho mimi naambiwa nataka kujiunga nacho kinahubiri kupambana na rushwa, na baadhi ya viongozi wa upinzani, wabunge, madiwani walioondoka wanasema wanaondoka kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli kwa vita na mapambano yake dhidi ya rushwa. Lakini chama hicho, mbunge wa Chadema katika jimbo la Arumeru Mashariki, Mheshimiwa Joshua Nassari, amewasilisha ushahidi kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU juu ya mkuu wa wilaya ya Arumeru alivyoshiriki katika ununuzi wa madiwani, katika kuhonga madiwani wa upinzani, lakini badala ya mkuu wa wilaya huyo kuwajibishwa kama CCM inavyohubiri, chama cha ukweli, chama cha haki, misingi ya tano ni kusema ukweli, uongo ni mwiko, nitapinga rushwa kwa nguvu zangu zote. Hicho chama hicho kimemchukua mkuu wa wilaya kikampandisha akawa mkuu wa mkoa, mtuhumiwa ambaye ana tuhuma za rushwa. Na Mwalimu Nyerere alisema mfalme, mke wa mfalme huwa hahisiwi, hatuhumiwi. Lakini mfalme mkuu wa wilaya ametuhumiwa, mwenye Chama cha Mapinduzi kikamchukua kikamfanya kuwa mkuu wa mkoa. Maana yake nini? Maana yake kwamba juhudi zote za TAKUKURU za kupambana na rushwa unazifunika kwa sababu yule aliyekuteua mkurugenzi wa TAKUKURU na wasaidizi wake wote wanateuliwa na rais. Rais akisha na huyu ameteuliwa na rais. Kwa hiyo rais maana yake kwamba amewafunga mikono vyombo hivi visifanye kazi ya uchunguzi dhidi ya yule mteule wake mwingine. Sasa hicho ndio chama kinachohubiri kinapambana na rushwa, lakini nyuma kinapalilia rushwa. Chama ambacho leo kinarudisha biashara ya utumwa kwenye nchi, kwamba kuna biashara ya binadamu, binadamu ananunuliwa na thamani, biashara ambayo aliyekuwa balozi aliyekuwa afisa wetu wa ubalozi Marekani, Bwana Alan, I don't know jina, samahani sitataji jina, alikuwa afisa wetu wa ubalozi wa Marekani, Alitozwa, alipatikana na hatia, akatozwa faini nadhani ya dola 160,000 kwa kufanya biashara ya binadamu. Alichukua kijana hapa akampeleka Marekani akamfanyisha kazi za nani. Hii ni kosa kubwa kabisa. CCM leo ndio biashara unaofanya, kununua watu. Wanaturudisha kwenye biashara ya utumwa. Kununua watu, kununua diwani, kununua mbunge, kununua huyu. Mimi sina bei. Mimi nikiondoka Chadema, kama ningekuwa na nia ya kuondoka, ningeondoka kwa dhamira yangu, sio kununuliwa. Sio mtu anasema mimi nafika bei. Mimi sina bei. Utu wangu ndio bei yangu. Nimejenga jina langu kwa zaidi ya miaka 15. Nimepata ubunge pamoja na sifa mzuri ya chama changu, lakini pia na mimi mwenyewe kwa struggle zangu za kujenga jina langu na kutetea maslahi ya watu. Sasa nimepata fursa ya kuwa mbunge, ya kutunga sheria, ya kusimamia serikali, uwanja mwingine mpana sana. Siwezi kabisa kabisa kusaliti wananchi wa Ubungo, kuwasaliti wa Tanzania walionipigania, kusaliti watu ambao walitoa sumni sumni zao wakajinyima wakanipigania nikawa mbunge. Kuna watu wamenichangia sumni sumni, wengine mamilioni ili mimi niwe mbunge. Ningewaangaliaje? Kuna watu nimeshiriki kuwashawishi kuondoka CCM kujiunga na Chadema. Leo wako Chadema, alafu mimi niondoke Chadema niende CCM. Wale watu wangenionaje? Miongoni mwao ni mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Frederick Sumaye. Nina mkono wangu katika kuingia kwake Chadema. Mheshimiwa Edward Lowassa, nina mkono wangu. Sasa katika mazingira hayo niwaambie ndugu zangu, nimesikitishwa sana, nimefedheheshwa mno na nimeumizwa kweli kweli na habari za vyombo za baadhi ya magazeti ya leo yaliyoninukuu mimi kwamba ninaondoka Chadema. Mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni mbunge wa jimbo la Ubungo hadi mwaka 2020. Labda nife au litokee jambo jingine ambalo mimi silijui. Lakini kwa utashi wangu nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu, mwanachama mwadilifu, mwanachama mkweli ninaokikosoa chama changu ndani ya vikao, nitakayoyasema yale ninayoyaamini na nitakipigania kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa kupitia kwenu waandishi wa habari wapuuze vijineno hivyo kwamba mimi nitaondoka nitaenda CCM, wapuuze. Huo ni uzushi, hauna ukweli wowote, na hakuna mtu yeyote ambaye niliwahi kuzungumza naye.